Tunashukuru sana, tumepata point 3. Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Umefurahi lakini?
Nimefurahi sana, nimefurahi. Mpira siku zote unaona hata Ulaya timu kubwa saa nyingine huwa zinacheza zinapata matokeo ya goli 5, goli 7, anaweza akaja kucheza na timu ya chini akatoka sare au akafungwa. Huu ni mpira. Mpira ni dakika 90. Tunashukuru mpira ulikuwa mgumu, lakini kwa sababu timu yetu ni kubwa na ina wachezaji ambao bado ni damu changa ambao walikuwa wanatakiwa kwenda Ulaya kwenye vilabu vikubwa, tulisitisha kule kuongeza pesa, wamekuja hapa. Utafungwa tu, hata ukikaa nyuma namna gani utafungwa tu.
Ona kama kinyonge leo.
Tumepata hakuna kinyonge, hakuna kinyonge kabisa. Tunachotakiwa sisi mashabiki ni kupata point 3. Point 3 ndio muhimu, ndio tunazojali. Acha goli 5, acha goli 1, lakini point 3 ndio muhimu, zimeshatupeleka mbele. Sawa sawa. Sasa hivi tunaangalia mechi na Singida. Ili limekwisha, tunaangalia mechi na Singida.
Tuambie dakika 90 kwa namna ambavyo zimetamatika. Umeziona ni dakika 90 za jasho na damu za namna gani kwa mnyama Simba?
Kabisa, jasho la damu, wachezaji wamejitoa. Wachezaji wamejitoa na wamejituma. Kama wangesema wacheze lele mama, mpira huu wale JKT walikuja hapa kutafuta draw. Sawa, na tumeshasema, tulishatoa angalizo kabla ligi haijaanza. Nafikiri tunafanya interview mara nyingi pale kijiwe cha Mwembe Simba, Mwembe Yanga. Sawa sawa, huwa tunawaambia, mimi huwa nawaambia kila siku, timu ziache kutuzoea. Mwaka huu hatutaki kuzoeleka na mtu. Walishatuzoea ndani ya miaka miwili hii. Wakija kucheza na sisi wanakaa nyuma ili wakitoka draw makocha wao wanafurahi, wanaona kama wamepata ile Kafway Pro. Sasa hivi hakuna kitu hiyo, utafungwa tu. Kaa nyuma, fanya vipi, punguza tu magoli, lakini point 3 utatoa kama hivi ulivyoona.
Wanasema mmebebwa.
Malinyi mmebebwa leo.
Hakuna mtu aliyobebwa. Huyo mtu anayekwambia aliyobebwa au ni mashabiki wa Yanga. Mshabiki wa Yanga siku zote hawezi chochote kitakachofanyika kwenye sheria 17 za mpira hawezi kusema ni halali, kwa sababu yeye lengo lake mimi nifungwe au nitoe sare, achekelee ili aweze kwenda pale. Mimi sikubebwa, penalty ni ya wazi kabisa. Hata angelicheza Colina, penalty ile angetoa. Kapombe amekatwa, mtu wa mwisho umeona kabisa, na kama sio kukatwa mpira unamfikia anamaliza. Alikuwa yuko sahihi mwamuzi, amechezesha sheria 17 za mpira. Tunataka marefali kama hawa ndio wapewe beji ya FIFA, sio akina Kayoko, marefali nyanya nyanya ambao wanafunga wao magoli kulazimisha kuwapa ushindi Yanga, yeye anakuwa mchezaji wa 12. Tunawataka marefali kama hawa, na muomba refali huyu aendelee kucheza mpira kama hivi, aendelee kucheza mpira kama hivi, afuate sheria 17 za mpira ili aweze kupanda apewe beji ya FIFA. Tumuone siku na yeye anacheza fainali za AFCON.
17 hizo ambazo anawabeba Simba.
Simba haijabebwa, kabebwa wapi? Penalty umeona mtu kakatwa, Kapombe kakatwa pale Zairi, ukuona? Kwanza kuna mtu alishika ule mpira. Kuna mtu ule mpira ukontrol kwa mkono. Sawa sawa. Lile sawa, sikiliza, hakuna ball to end.
Lakini ni ball to end ile. Mpira ndio umefuata mkono. Tuweke sawa hiyo mzee Malinyi.
Sawa sawa. Mwamuzi alijaribu tu kuangalia kwa sababu dakika zenyewe zile ni za mwisho, alifanya pale kama ubinadamu. Lakini wakafanya kosa lingine la pili ambalo limeonekana na kila mtu.
Dakika kwa Simba.
Huwezi kuliacha lile kosa. Akaweka pale, yuko sahihi kabisa. Wao wenyewe kilichowaponza kutaka draw, kuja kuzuia, wanataka draw ili kocha wao aanze kutamba kwenye vyombo vya habari kwamba ameshinda leo, kama ameifunga Simba na kama vile amepata cheti cha CAF Pro. Lakini Simba hii ni kubwa, Simba usajili ni mkubwa. Wachezaji hao wa Simba miaka 22 23 kutoka magharibi, wachezaji ambao ukiona mchezaji wa Afrika Magharibi wa umri anakuja kucheza hapa, sio kitu mchezo. Tumepania, tuliweka hela nyingi, tumevuta tajiri wetu Mo kavunja benki mwaka huu. Kuna wachezaji walikuwa na Real Madrid na PSG, Ajax, sawa sawa, walikuwa wanatakiwa na Chelsea, lakini tumekatiza ule. Unakuta kuna wachezaji wakubwa wameletwa kwenye academy za wachezaji wakubwa waliocheza Ulaya, kama unavyomkuta Chemalon Fondo, sawa sawa, unamkuta Ateba anatoka kwenye academy ya Samuel Eto'o, anaamua kuwaleta huku. Sio kitu cha mchezo. Tumepania mwaka huu, tunautaka ubingwa kwa jasho na damu, iwe isiwe, tunautaka ubingwa.
Mzee Malinyi.
Yanga wasituzoee, Yanga wasituzoee. Tutakutana mwezi wa 3. Tunakwenda kufanya shughuli. Kila dhuluma aliyotufanyia Kayoko siku ile, aliyotufanyia siku Kayoko siku ile, hatutaitaka tena. Sawa sawa. Refari yoyote atakayeenda kucheza mpira siku ile ya tarehe 19 mwezi wa 3 akijitoa kwamba litakalokuwa naliwe na sisi tutajitoa.
Bwana, leo tumzungumzie kwa dakika kadhaa ambazo umemuona Elie Mpanzu. Unamzungumziaje mzee Malinyi?
Ni mchezaji bora kabisa. Ni mchezaji bora kabisa. Wachezaji kama wale niliwakuta miaka ya nyuma kama George Lucas, Samuel Mogela, sawa sawa. Wachezaji kama wale. Umeshaona akina Asumani Machupa ni mchezaji bora kabisa. Umeona katika mipira 7 aliyopiga. Sawa sawa, mipira karibu 7 aliyopiga, mipira 6 yote imekwenda goli, imelenga goli na golikipa amefanya save. Sawa, sasa mchezaji ukimwona analenga goli namna ile katika mipira 6, huyo ni hatari. Huyo ni hatari. Siku atakuja kuwafunga goli 5 mguuni kwake hapa. Iwe hapa awe taifa awe mkoani, usishangae. Ni mchezaji hatari mno. Yaani ni mchezaji hatari mno, sio kuzoeleka.
Shukrani sana mzee Malinyi.
Amina.